Kumekucha kulichele jamini, kengele ya kualika nyote kibarazani, maana ndo sasa sate na shara kama kawaida. Waswahili wanasema ukiona neno usiposema neno hutafikwa na neno.
Na wengine wakasema usichokijua hakikui, ijapo utasalia gizani usijue kinachoendelea, sawa na kumtafuta paka mweusi tititi katika giza totoro.
Twasema nini hapa pacha wangu?
Je, ni vyema kumwacha mtoto gizani ili asichokijua kisimue, ama afadhali kumfahamisha yanayoendelea katika ulimwengu wa kujamiiana ili awe ange na chonjo dhidi ya mafisi na kina nani pacha?
Mafisilet ambao wamejaa duniani. Mtazamaji, Jumatano wiki iliyopita mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri aliwasilisha mswada bomba kabisa bungeni kutaka mafunzo ya kujamiana yafanywe kuwa somo rasmi.
Huu mtazamaji ulikuwa ni mdahalo ambao ulikuwa ni moto sana zaidi ya ngoto, na ndio mdahalo ambao tunaojadili hii leo. Kaa kitako, swali mtandaoni ni
Twakuuliza, je, unadhani ni sawa serikali kuanza mafunzo ya kina kuhusu elimu ya kujamiana? Je, unadhani ni sawa serikali kupitia Wizara ya Elimu kuanza masomo ya kina kuhusu kujamiana? Na twakuuliza hapo ulipo, wewe ni mzazi, baba ama mama, ulianza kumfunza mtoto wako ama unadhani ni wakati gani mwafaka katika umri kumfunza mtoto wako elimu ya kujamiana? @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, tumia alama ya reli ya Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Lakini kabla kuwajua wageni tufanyeje?
Haya mtazamaji, jamani, sisi hatutaki kuzungumza mengi, wacha tuweke sauti yake aliyewasilisha mswada huu bungeni, Bi Jane Njeri.
We had the bill that had been proposed by this House in the last Parliament, Honorable Speaker. And you know, there was an uproar on social media that we are telling our children engage in sex. We are not telling our children engage in sexual activities. We are telling them wait. We are telling them this is not the right time. We are telling them if you ever find yourself in such a scenario, I do not want you to contract HIV and AIDS.
Unajua pacha wangu, kabla ya kuanza mdahalo nimemuuliza Mheshimiwa Jane Njeri, yeye alijua lini tabia mbaya? Ndo anataka wanafunzi wafunzwe, lakini akasemaje?
Tabia mbaya ndo nini jamani?
Alijibu vipi?
Tabia mbaya. Aliuliza tabia mbaya ni nini?
Wewe unajua tabia mbaya ni nini? Hebu tuwajue wageni kwanza, labda hawa wageni wanajua tabia mbaya. Jane Njeri tulivyokujuzeni ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga, ndiye mfadhili wa mswada huu bungeni, mswada wa elimu ya kujamiana kina kwa kina na kindakindaki shuleni.
Na tuko naye Irene Kendi, huyu ni mratibu wa mipango KOTU na alipata mtoto akiwa mwanafunzi na ni mtetezi wa haki za wasichana.
Vile vile tuko na Yvonne Omolo. Yvonne Omolo atakuwa anasema nasi, huyu ndo mwenye kisa siku ya leo. Na Yvonne alipata mtoto akiwa tineja, ana umri wa miaka 22 na ni mkazi wa Kisumu.
Na tuko naye Bi Kazo, mshauri nasaha. Jamani, hii leo Bi Kazo atatujuza mengi kuhusiana na hili neno tabia mbaya.
Aha, na vile vile pia tutakuwa na Florence Machio. Florence huyu ni mshauri wa maswala ya jinsia. Amejitosa sana katika kuwa mtetezi wa haki za watoto wa kike na hata wa kiume. Atakuwa nasi na nafahamishwa kwamba sasa hivi anaishauri serikali kuhusiana na maswala haya. Atajiunga nasi muda si mrefu, lakini kwanza kabisa
Kwanza kabisa, pacha wangu, tabia mbaya unaijua?
unajua hili swali nimeuliza hata watu wengi pale katika chumba cha habari. Nimemuuliza mhariri Dan Mwangi, msimamizi wa matangazo chumba cha habari.
Ehe. Papa Mutegi?
Nikamuuliza Papa Franco Mutegi akicheza rumba zake pale, kamuuliza tabia mbaya ni nini? Akasema watoto wake wa kwanza yuko na umri wa zaidi ya miaka 10, 11, hajamfunza lakini anajua.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Nikamwambia alifunzwa na nani, akasema hajui.
Na nani? Ehe.
Nikamuuliza Roslyn Obala. Roslyn Obala ni mhariri wetu wa masuala ya siasa.
Si mchache yule.
Akasema tabia mbaya anaijua lakini hajui aliijuaje.
Na kitinda mimba
Kitinda mimba amesema atatupatia live link tabia mbaya wakati kipindi kinaendelea.
ya nini?
Lakini pacha wangu akasema kwamba jana katika harusi ya mwenzetu Aida ambayo ilifanyika jana usiku ndo alijua tabia mbaya. Sielewi alijuaje, lakini tuachane na pacha wangu. Karibu sana mheshimiwa. Labda tuanze nawe, msukumo wa kufadhili mswada huu bungeni uliotoa wapi?
Mwanzo niseme mimi kama mwakilishi wa wanawake najua fika Matatizo ambayo yanakumba wasichana, na tumekuwa na database tukiona ya kwamba wasichana wanaweza kuavya mimba wakiwa wachanga sana na wanashindwa kuendeleza masomo yao.
Naam.
Pale Kirinyaga County tulikuwa na triple threat ambayo tulikuwa tunasema tunaendeleza ili tuwafunze watoto wetu vijana na wasichana pia kuhusu mental health, kuhusu teenage pregnancies na kuhusu SGBV. Manake unakuta sasa hivi hizi simu za rununu ukishika tu hivi by a tap of a finger unakuta ya kwamba unapata information yoyote. Mtoto labda yeye hana simu, lakini kuna simu ya mzazi anaweza kutumia. Kuna simu labda ya rafiki anaweza kutumia. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna ujuzi ambao wanapata sasa hivi, na tukubali ya kwamba tuko 21st century.
Naam.
Sio kama sisi tukikuwa na wazazi wetu. Manake mimi simu ya kwanza nimepata nikiwa third form. Kwa hivyo sasa hivi kuna ujuzi ambao, information ambao watoto wetu wanaweza kupata kule TikTok. Tunajua ya kwamba usiku watu wanaenda live, kuna maneno ambayo yanaendelea na hatujui watoto wetu wanafanya nini, wanajua nini. Kwa hivyo nikasema ni vizuri kama wanapata huu ujumbe wapate kwa njia ambayo inafaa.
Naam. Na mheshimiwa, labda tupate undani wa mswada huu, ni vipengee gani? Maanake si mara ya kwanza mswada kama huu kuwasilishwa. Nilikuwa nazungumza jana na Florence na nakumbuka kama miaka 3 iliyopita tulikuwa na mdahalo huu, ijapo ule wakati kiazi moto ulikuwa ni umri.
Umejitokeza, naam. Naam.
Umri gani unafaa kwamba wanafunzi wafunzwe elimu ya kujamiana, elimu ya ngono?
Alafu haswa wanafunzwa nini? Kwa sababu pale bungeni pia nilimwona mbunge Jalas akipinga na kuuliza, jamani, si tayari kuna biolojia shuleni?
Naam. Aha.
Kwa hivyo ni nini haswa mnataka kufunza hawa wanafunzi?
Vipengee vilikuwa gani ambavyo ulivileta labda vipya ama msisitizo ulikuwa wapi?
Mwanzo niseme ya kwamba huu ni mjadala, sio bill, kwa hivyo ni motion. Kwa hivyo sasa hivi mwanzo tukijadiliana pale bunge, tuone yale maoni ambao watu ama wabunge watatoa on behalf of their constituents, ndo kisha tutakuja kuunda bill ama labda tufanye reintroduction ya amendment ya ile bill ambayo ilikuwa imefanywa. Huo mjadala niseme ya kwamba labda watu wamefocus kwa section moja peke yake. Huo mjadala unazungumzia health education. Health education ina cover pia mental health. Tunajua kwamba tumekuwa na rising cases za mental health na suicide kwa wale watu ambao ni wachanga. Tunajua pia kumekuwa na high transmission ya STIs kwa watu ambao wako umri wa miaka 15 to 19 years. Kwa hivyo huo mjadala ni comprehensive education, na ndio maana sio biolojia pekee. Itakuwa pia inafunza watoto rights zao ama haki zao. Maanake unakuta kama ulivyosema ya kwamba mtoto anasema alifanyiwa tabia mbaya, yeye hata hajui ya kwamba ni makosa, labda anaambiwa ukisema hivi mimi nitafanya hivi. Hajui ya kwamba yeye ana haki na ya kwamba hata sheria inamkinga ili asije akajikuta kwenye nafsi kama hiyo. Na pia hiyo inashughulikia culture yetu. Manake pia mafunzo yatalingana na utamaduni wetu kama sisi wa Afrika
Utamaduni.
Unajihisi kwamba tumepoteza mila zetu?
kabisa. Kabisa. Na unajua sasa hivi unakuta kwamba wazazi wengi wako kwa rununu. Labda mmekaa sebuleni, mzazi yako kwa rununu, mtoto ameingia, yeye kafanya zake, ameenda kwa room zake, hata hujui yeye mtoto ameshindaje, anafanya nini, marafiki zake wamemfunza nini.
Anafanya nini?
Kwa hivyo ni vizuri, lakini nataka iletwe shuleni ili iwe controlled. Manake kitu ambacho kinafunzwa kule shuleni kitakuwa kimepitia wale developers wa education system ambao tuko nayo hapa Kenya.
Wale waundaji wa mtaala.
Kwa hivyo itakuwa imeangaliwa kabisa kuhakikisha kwamba pia iko age appropriate, ili labda tuseme tufanye public participation, waangalie waone labda hii age ndo affected sana, labda waseme tuta introduce kutoka JSS ama tuta introduce kutoka kiwango hichi, na hawa watafunzwa hivi, wataambiwa hivi.
Aha.
Manake ni vizuri watoto wetu wajue na waweze kufahamu ya kwamba mimi naweza kujikinga, waweze kuambua ya kwamba ni makosa, ama ukipata mtoto sasa hivi labda utaweza kuendeleza masomo yako.
Aha. Naam.
Lakini kwani hii ni information ambayo hawajui? Kwa sababu mi nakumbuka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa naambiwa hufai kuguswa hapa mpaka umri fulani na mamangu, na pia shuleni.
Ehe. Uliambiwa na nani? Sasa kuna wazazi wengine wanashindwa kusema hilo. Ni wachache sana, nafikiri kwa ufahamu wangu kwamba kuna wanaogopa.
Wewe hukuambiwa wewe?
Mimi sikuambiwa, kusema ukweli, sikuambiwa nisiguswe hapa, nisiguswe pale.
Hata mimi sikuambiwa.
Nilikuwa nikiguswa tu mimi naondoa mkono wa mtu, sijui kwa nini nauondoa, lakini tumsikize Irene Kendi.
Ambaye hakuondoa.
Huyu hakuondoa mkono.
Irene Kendi anajiunga nasi kwa njia ya simu, na tunavyofahamu katika utafiti wetu ni kwamba Irene Kendi alipata mtoto akiwa bado masomoni, karibu masomo yake yakatike, na ni kama pengine kuna mtu alitaka kumgusa hakuondoa mkono kama nilivyoondoa mimi, lakini hayo atueleze mwenyewe.
Naam. Naam. Mm.
Mimi sina kalamu, ni mate tu, kalamu unayo. Irene, labda kisa chako kilikuwaje na ulijizoazoa vipi? Je, unalaumu kwamba hakukuwa na elimu ya kujamiana mapema ndo ukaanguka pabaya? Ilikuwaje?
Mhm.
Asante sana Loki. Kwanza nataka kurekebisha pale mmesema nilipata kwa shule.
Ehe.
Mm.
Sikupata mtoto nikiwa shule.
Naam.
Nikuja chuo kikuu nilikuja kusoma na mtoto wangu ambaye nilipata akiwa katika ndoa, lakini nikiwa msichana mdogo.
Ehe. Lakini si bado chuo kikuu ni shule. Ehe.
Mm.
Lakini nataka niulizie haya masomo hii curriculum ambayo kuna motion parliament ya kufundisha watoto sex education, ni watoto wa kutoka umri gani hadi umri upi? Ni shule ya msingi ama ni shule ya upili ama ni chuo kikuu, wanafunzi wa chuo kikuu?
Irene, nataka kidogo nikukate nikuregeshe nyuma, manake umenirekebisha vizuri kwamba
Yes.
Mm.
haukuwa shuleni kumaanisha haikuwa shule ya msingi wala ya upili, lakini ulikuwa chuoni ulipoenda kusoma na mtoto wako.
Yes.
Ulimpata ukiwa kiwango gani huu mtoto? Na je, ulikuwa umepangia ama ilifanyika bahati mbaya?
Nilipata nilikuwa umri wa miaka 20 nilikuwa nimepangia, lakini nilipata kabla niende chuo kikuu.
Naam.
Na sikupata mtoto kwa sababu ilikuwa out of my will. Nikamaana nitaka kusoma na kulikuwa na pressure mahali, ni sharti upate mtoto kabla uende chuo kikuu.
Aha.
Mm.
Na nikapata ule mtoto, lakini nikaachanishwa naye.
Akaachanishwa.
Nikaachanishwa na ule mtoto.
Mm.
Ukaachwa na mtoto, mume akaondoka.
Hakuondoka.
Aha.
Niliambiwa either ukae kama bibi, ukae nyumbani uzae watoto, ama ukitaka kwenda shuleni nenda ukasome na mtoto wako, kwa maana
Mm.
Oh.
mimi siko tayari kukaa na mtoto wa mtu.
Naam, Irene, ulichokipitia wewe na kulingana na kile Mhesha anasema hapa studioni, unaona je, wanafunzi wanahitajika kufunzwa haya mafunzo?
Hao wanafunzi ni kina nani? Umri ni upi? Kuna umri wa kufundisha watoto hiki na kile. Mimi ni mwalimu, shahada yangu ya kwanza ni walimu,
Mm. Naam.
Mhm.
na nimefundishwa jinsi ya kufundisha wanafunzi wa shule upili.
Mm.
Kwa hivyo kuna somo ambalo linaenda kulingana na umri wa mtoto.
Mm.
Mhm.
Mtoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wamfundisha mambo ya sex education ya nini.
Mhm.
Mhm.
Alafu pale nyumbani kuna mama na kuna msomo, mtoto anapolia utazama kisogo cha mamake.
Kweli.
Mm.
Mama afundishe mtoto wake wa kisichana ama kivulana, afundishwe na wazazi pale nyumbani
Mm.
Mm.
kupitia yale mazingira yaliyokuwa nyumbani.
Mm.
Walimu wazungumze na wanafunzi kadri ya mambo ambayo anazungumza darasani,
Aha.
na tuchunguze sana hii sex education, hii sex education enye inaleta mambo mingi.
Naam.
Shetani pia yuazurura duniani. Kuna ajenda ya shetani ya homosexuality na lesbianism.
Mm.
Tusije tukasema hii ni motion, ni sex education, yeti wasichana wanaambiwa practice lesbianism, msiwe na mimba za magonjwa.
Hoja nzuri hiyo.
Wavulana,
Mm.
Mm.
Mhm.
Hoja nzuri sana Irene Kendi anaileta ile.
Mhm.
Aha.
Naam, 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 naam.
Vijana wavulana wasiambiwe kuweni na uhusiano wa nyinyi kwa nyinyi, msitoke shule eti umeweka msichana mimba. Tukue
Mhm.
Mm.
makini sana, shetani pia asiingilie jamii yetu.
Mm.
Mhm.
Haya.
Kwa in the name of sex education,
Mm.
Mm.
tujiulize mbona inakuwa public interest, topic of public interest. Mtoto afundishwe na mamake, afundishwe na babake pale jikoni.
Haya.
Naam.
Wakifika darasa la 8
Mm.
Mm.
hapo sasa kuna biology,
Safi.
Haya.
kuna ile elimu ya biolojia.
Nafikiri mheshimiwa anataka kukujibu kabla tuchukue pumziko na tukupumzishe, maana najua uko katika hafla nje ya Nairobi kwa sasa.
Naam.
Mheshimiwa, una swali kwake?
Mhm.
Kidogo tu labda kumkosoa.
Naam.
Hakuna mapendekezo yoyote ya kuwafunza watu wa jinsia moja kujamiana.
Naam.
Ama mafunzo haya hayalengi eti kuambia watoto wetu engage in sexual activities.
Naam.
Na nadhani kwamba watu hawana ufafanuzi zaidi wa lengo la hili somo. Maanake nimesema ni maneno ya rights.
Nafikiri Irene anatoa kama onyo pale.
Naam.
Ni maneno ya rights na pia maneno ya kuhakikisha kwamba kuko na preventive measures. Ya kwamba watoto wetu kile wanaona TikTok, labda hata wanaona wasichana kwa wasichana wakijamiana, labda wanaona vijana kwa vijana kwenye movies na nini.
Aha. Kweli kweli.
Tunajua kwamba kule Marekani wanaendeleza hayo maneno.
Naam. Haya, jamani, mheshimiwa asante sana kwa kulainisha. Irene Kendi, asante sana kwa mchango wako.
Naam.
Tunachukua pumziko fupi mtazamaji, lakini tunarudi Bikazo hata hajafungua kinywa.
Lakini Wakenya pia nao wamezungumza sana kwenye mitandao.
Wanasemaje?
We, Francis Olambo anauliza, will they introduce the practical part as paper 3? Kwa sababu pia shuleni lazima kuna paper 3 na hiyo ndo practical.
Aha. Aha. Haya, pia Florence Machio atakuwa anajiunga nasi. Huyu ndo mtaalamu haswa haya masuala ya practicals, atakuwa anatujuza zaidi. Usiondoke mtazamaji, tutarudi muda si mrefu.
Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
When there's moratorium, there's a lot of poaching.
The cutting that is happening right away, it is legalized cutting.
Around me are old tree stumps of previously poached trees.
Sana sana ile mti inaangamia sana ambayo anaweza sema it is a threatened ni cedar.
Should that tree employ 1 million people or should it rot in the forest?
Watembee wajionee. Huwezi kaa Nairobi uanze kupiga vita mtu mwenye ako ground na ujue ile uchungu anapitia.
Nature is unforgiving, and any interference with nature, we will be able to face the wrath.
It's just the other day we met Jane Murithi at her yard in Pinksterland City, Belgium,
Kama ni glass inaenda glass, kama ni
as she prepared to ship goods to Kenya. And later we met her at her yard in Kasarani, Nairobi, receiving a container. Jane shares her 10-year journey in shipping business between Belgium and Kenya. Also this week, we hear from the founder of Kenya Women in Germany, Jacqueline Acheng Kuhn, about the organization's forthcoming AGM.
We have over 2,000 Kenyan women in the group.
And on our back home segment,
We are in the process of moving all of government services online.
how the government is helping Kenyans abroad to invest in their motherland.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
This week on Twende, we got some tea for you.
Hii ni workout.
We visit Murang'a County for a unique tea episode. I go head to head with a pro in the tea picking game.
Haya, talk. In 5 seconds tuone nani ata. 5, 4, 3, 2, 1. Hebu tuone. Hebu ona hiyo.
I learned the process of getting our chai into our chai. I experience a dramatic change in weather in Kiriti.
Real Estate offers you an opportunity to own a home at the Two Rivers Development. Mzizi Court Residents. Talk to us today on 0703 262626 or text Two Rivers to 22365.
The Honorable Njeri must is comprehensive. What is it that she wants to be taught? What should be included in the curriculum? Because number one, we already have health education in our schools.
I think in Kenya today we cannot talk of introducing health education. We have a lot of health education in our schools and even in our curriculum. There is need to identify in particular where is the gap.
We have a lot of problems when it comes to teenage pregnancies. And many times it is because we have not taken up the responsibility right from home, especially parents, because these are our primary interactions with our children, to understand and let them, to give advice to our girls and boys.
Naam, safi. Nafikiri ndo ni kipande kidogo tu kile pacha wangu cha mdahalo ambao ulikuwepo bungeni na unaendelea na maswali mengi ambayo ulikuwa unayasoma.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, karibu tena kwenye Gumzo la Sato. Swali ambalo tumekuuliza mtandaoni ni lipi pale?
Swali ambayo tumeuliza ni jamani, wanafunzwa wakati gani na kama serikali inafaa kuwafunza kutoa haya mafunzo kuhusiana na kujamiana. Isaac Wafula anasema maswala kama haya, umri na wakati wa kufunza ni muhimu sana. Je, ni umri wa miaka mingapi na mazingira vile vile ni mazingira yepi ambapo wanafunzi hawa watafunzwa? Mwingine anasema Gloria Bahati, kulingana na mimi, katika karne ya sasa wakifichwa ni bure kabisa na ni lazima wafunzwe kuanzia mapema kwa sababu haya yote wanayapata katika mitandao ya kijamii. Aha, haya. Mwingine anasema Justus Makoha, kama hawafunzwi basi siku hizi tayari wenyewe wanavifanya.
Naam, na ndio maana nafikiri ni pahali pazuri sana kumleta Florence Machio ambaye ni mshauri katika afisi ya Rais kuhusiana na masuala ya haki za kijinsia na vilevile dhuluma pia katika ushauri ule. Karibu sana Florence.
Asante.
Haya maswali ambayo yameulizwa mengi, nimeona Mheshimiwa Jalango alikuwa analenga swali lake kwa Mheshimiwa Njeri, lakini kabla ajibu yale maswali, unaona ni ya maana kwa Wakenya wengi ama tukumbatie mapendekezo kama haya ya kuwa na elimu ya kina, elimu ya kujamiana shuleni?
Asante Lofty. Nadhani mjadala ni muhimu, kujadiliana ni muhimu, wananchi pia wanasiasa pale bungeni, ili by the time tunamaliza mjadala huo tutakuwa na njia mwafaka ya kufata.
Naam.
Uzuri wa sheria zetu ni kwamba lazima kuwe na public participation. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitapita kabla washauri hawajaingilia kati, kabla wana kina Senate, katika Senate tuja discuss. Kwa hiyo mi sina shida na mjadala, mimi nataka tu tujadiliane kama jamii, tujiulize tumekosea wapi watoto wetu, kwa nini tumewatelekeza watoto wetu, kwa nini mimi kama mama nikijiuliza katika hiyo mijadala, nijiulize kama mama, kwa nini mimi sizungumzi na mwanangu?
Naam.
Na wewe kama baba pale nyumbani ujiulize, kwa nini mbona sijazungumza na mwanangu wa kiume? Kwa sababu kama sisi tutatelekeza watoto wetu, then mitandao itawafunza. Kwa hiyo tujadiliane kama jamii. Ni vizuri imekuja through bungeni, lakini nadhani hata kwa wakati huu tunavyokaa hapa tunajadiliana na wale wako mitandaoni pia wanajadiliana, tuna maoni tofauti tofauti, lakini mwishowe tufike sehemu ambayo tunasema tuna protect mtoto. Kwa hiyo mtoto akuwe at the center of our discussion. Isikuwe what I think ama what you think, but ikuwe how does all this help my child or help the
Florence, kabla
Naam.
children of Kenya.
ya Bikazo pengine umri wewe kwa mapendekezo yako unaona
Yeah.
Umri upi?
umri unafaa kuwa umri gani mwafaka?
Lofty, ili swali unavyoniuliza huwa narudi nyumbani kwangu, najiuliza nilianza wakati gani?
Naam.
Naam.
Na nikisema hivyo nasema kwa sababu mimi kwa jinsi ambavyo nafanya katika mama swala ya child protection na SGBV and women's rights, nimejionea mengi tu, na kwa sababu ya kujionea mengi, mimi sasa nimeweza kuzungumza na watoto wangu wakiwa wadogo sana. So labda mimi umri wangu huwezi kukua kwako kwa sababu unajua mtoto wako vizuri zaidi.
Umri upi? Naam.
Naam.
Mimi nilizungumza na mwanangu wa miaka 2, akiwa na miaka 2 nikamfunza ule wimbo wa head, shoulder, knees and toes, nikamfunza na sehemu zote nyingine.
Knees and toes, naam. Mhm.
Kwa hiyo kwa nyumba yangu hakuna kuita kitu chochote dudu. Dudu ni mmoja, ni dudu ambaye anatambaa kama ni komba mwiko ama sijui nani. Lakini kwa sababu huwa tunawadanganya watoto, mtoto akienda kotini akidhulumiwa aende kotini aseme dudu.
Eh. Mhm.
Dudu iko wapi katika nani?
Mhm.
Anaharibu ushahidi hapo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi sasa personally kwamba nilizungumza na mwanangu kumuonesha tu, kumwambia tu body parts zaitwaje.
Anaharibu ushahidi, kesi inaenda hivyo. Naam. Mhm.
Naam.
Mhm.
Hiyo tu, kwa sababu katika huo umri siwezi kwenda zaidi ya hapo.
Mm.
Naam.
Mhm.
Na hiyo opportunity ya kusema hivyo ilikuwa wakati huo tunafunzana huo wimbo. Ndio nikaona hiyo ndio nafasi mwafaka kwangu mimi kumfunza.
Mhm. Mhm.
Nikisonga zaidi, mwanangu wa pili akiwa na mwaka mmoja, huyu mwingine alikuwa na miaka 4.
Mm.
Ule wimbo nilimfunza na tahadhari pia.
Mhm.
Nikamwambia mtu hafai kukushika sehemu hii na sehemu hii na sehemu hii.
Mm.
Na akikushika naomba upige kelele na umuume kwenye mkono somewhere.
Mm.
Kwa sababu nilimuona ni mdogo hivi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mzima ujaribu kumdhulumu, ataweza kukuuma sehemu, mkono or something.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akiniambia mimi nitajua nitafuata njia ipi. Kwa hiyo mtoto wangu huyu mwingine akiwa na mwaka mmoja anatembea, wamevua nguo wanaenda kuoga.
Mm.
Babao wanaenda kuwaosha. Wakifika mwaka fulani, kwa sababu ni watoto wa kiume, babao wanawaosha. Huyu mtoto ambaye nilifunza akiwa miaka 2 hakusahau.
Miwili. Mhm.
Mdogo huyu anatembea na mwangalia huyu anashangaa kile ni kitu gani.
Mm.
Akaenda akakikamata.
Akaumwa.
Yule alikuwa chini, yani nilikuwa nimekaa sebuleni, akapiga kelele.
Mhm.
Yani mambo ambayo nilimfunza akiwa na miaka, alikuwa hajasahau na alikuwa na miaka 4 na tujarudia.
Ah. Naam.
Akapiga kelele akasema mami fulani anataka. Nikakimbia juu nikamwambia jamani usimuume.
Mm.
Nikakumbuka kwamba anakumbuka, hata mimi sikujua anaweza akakumbuka.
Mhm. Naam.
Na akakumbuka. Alafu nikamwambia umefanya vizuri kuniambia, ila huyu ndugu yako ni mdogo, unajua hata hajui kuzungumza, hajui hiki ni nini.
Mm.
Kwa hiyo akifika akiweza kuongea nitamfunza. Kwa hiyo mwanangu wa miaka 2 saizi ana miaka 13, anaelewa kwamba hafai kuguswa sehemu fulani, na
Naam.
Mm.
akiguswa aripoti. Na kwa hiyo sisi tujadiliane, na wewe mwenyewe uangalie nyumbani mtoto wako utaanza kumzungumzia wakati gani, au tuna
Wakati gani?
Mm.
discuss age appropriate.
Naam.
Kwa hivyo age appropriate at 2 years was naming body parts, si ndio?
Lakini mimi niko na swali, na hili ni swali ambalo pia limeathiri wanandoa wengi.
Yes.
Sawa, tumefunza watoto kwamba hufai kuguswa, hufai kuguswa. Amefika miaka 13, hufai kuguswa. Ni wakati gani utabadilisha huu wimbo kwamba sasa unaweza guswa?
Ukizidi kuzungumza na mwanao, unazidi kumwelewa hata maumbile yanavyobadilika.
Mm. Mhm. Naam.
Mazungumzo ambayo ninayo ya mwanangu wa miaka 13 ni tofauti, kwa sababu yeye mwenyewe kwa vile ako free na wazazi wake, alivyoanza kukua na nywele zikaanza kutokea sehemu tofauti tofauti, akaja akaniambia, mami nao niko na nywele.
Mm.
Nikamwambia Sasa nikamuita babake nikamwambia haya, tuanze kutembea, kwa sababu ameanza kuona wasichana ni
Mm.
Naam. Naam.
warembo, hivyo vitu vyote, so lazima tuzungumze na continuously.
Ah. Bikazo. Bikazo.
Bikazo labda mchango wako.
Mama Tiptoe.
Unajua mimi hata bila samahani nyanya, manake tunajifunza, lakini ulichofunzwa pengine mimi sikufunzwa
Naam.
Kwa kweli.
Mm.
na pengine huyu hakufunzwa, na ukumbuke kuna jamii na kuna malimwengu pia. Hiyo tusikatae, kwa sababu mtoto sitamwanzia nasari mpaka form 4 university kwangu nyumbani.
Kwa kweli.
Mm.
Hiyo ni uongo kabisa wa peupe.
Kwa kweli.
Mtoto anasoma akiwa mdogo sana. Mtoto anaanza na mama kitete, ta, mma, nini hivyo, kaa, simama, kojoa. Elimu inaanza udogo sana, lakini inategemea hii elimu ninayomfundisha nayo. Kwa sababu gani? Ikiwa nitamwambia mwenzako amekuuma, na we mume, ashamlipizia, sijamfunza maneno mazuri. Nijaribu kumjulisha mtoto wangu wa miaka 2, namfunza nini? Kukaa asijikojolee, ama akila asifanye hivi, akiramba sukari ni tabia mbaya. Sasa tunaenda na yeye polepole, lakini najua naenda step by step.
Step.
Mhm.
Na ukumbuke mbali na hapo kuna mtoto wa jirani pia, sijui anamfundisha vipi.
Mm.
Na
Mm.
Naam.
mtoto wangu hachezi peke yake, kwa sababu tunataka tulifanye ni kama linaogopesha sana na liko na linafanyika.
Mm. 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 Kwa hivyo
Sasa ninapofunza mimi mwanangu,
Naam.
ehe.
nimfunze maadili ya kuwa hata kama atalifanya kwa mwingine liwe mfano mzuri.
Eh.
Bikazo unatoa hoja nzuri. Nafikiri ulivyozungumza kwamba mtoto ni wako, nje kuna jirani.
Kuna jirani.
Kwa hivyo basi pendekezo na mdahalo wa mheshimiwa unafaa, maana kama we humfunzi wako, mimi namfunza, wacha waende shule wakafunzwe pamoja ili wawe katika urari.
Mhm. Wote. Mm.
Unaonaje Bikazo?
Mnakubaliana na Mhesh?
Mdahalo wa mheshimiwa na ukubali kabisa.
Naam. Naam.
Na ndio maana alianza zamani sana mpaka makanisani yako.
Mm.
Kuna semina za vijana wa mama. Na saa nyingine pia sisi wazazi tuna vijimakosa ambavyo tunafanya na sisi tunaona tuko sawa. Manake tuna siku hizi watu wanakunywa, ukinywa kidogo shalalia mwenzako na watoto wako pale pale, unasema hakuna shida. Lakini mtoto anasoma mbali na TikTok na Facebook, hata kule ushago mbuzi zinapandana na mabata wanafanyana. Hawa watoto wanatazama. Na kesho watataka kujua walifanyaje wale.
Lakini Bikazo, kwa hiyo tusipeleke watoto ushago ama tufanye
Wajua mkilichukua swali si hivyo. Si ati kwamba tukubaliane bwana. Hili jambo kama linafanyika huku, hata vijijini linafanyika. Sasa kama hawataona binadamu, kuna wanyama pia wanafanya nini? Wanafanya haya mambo. Tunawafunzaje watoto?
Haya, nafikiri mheshimiwa ni kama
Mimi naona ni kama bado huu ni mduara tu, tunazunguka bado. Hapa tunafunzaje?
Swali lako wewe nimekuelewa. Kama vile alivyosema. Sawa, huyu amemfunza mtoto mpaka miaka 13. Mimi ninavyojua, mimi kama mimi Bikazo, kuna saa nitamfundisha mtoto wangu kabisa. Nitabeba ya unyakanga mimi, lakini ya ukungwi sitayabeba kwa mtoto wangu. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Kuna yale ya undani ya mwanangu hivi ajue, si mimi, ni nyanyangu.
Ndio lazima aletwe kwako wewe kungwi sasa.
Ndio maana nyanyangu hata mbali na kuna nyanya na mama. Sasa nyanya alitufundisha ya nyanya na mama akatufundisha ya mama.
Shikilia hapo hapo manake kuna mdahalo mzuri hapa mheshimiwa kwamba tayari watu wamekuwa wakifunzwa na shangazi zao na nyanya zao, lazima gani shuleni? Ndio swali hili zuri, tutarudi kwako alafu tupatane na Yvonne Omolo akiwa Kisumu. Yeye alipata mtoto wake akiwa na umri wa miaka 19, teenager huyo. Katika muda usio mrefu, usiondoke mtazamaji.
Kenya is just coming out of the worst drought it has seen in 40 years.
I had to stop doing strawberry farming for a while because of lack of enough water.
A drought that not only pushed more than 5 million people on the brink of starvation, but also risked the water security of the people.
Kama community tulikuwa tunaumia, kazi yetu sana sana, kazi ngumu ni maji.
This is just one of the many impacts of climate change that Kenya suffers. And so today, we begin a journey. We begin a journey of documenting the stories of climate change and its impacts from the people across the country.
When I was young, I never saw birds, dead birds, because of cold.
But despite the challenges, there are those who are making a conscious decision to be Earthwise.
So with one particular motorcycle per year, on average, we're saving about 4 tons of carbon.
We invite you to take this journey with us and listen to these stories of hope, stories that will inspire you to be Earthwise.
Nunua KPLC tokens bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
With Glovo, you have the city in your hands. Unatamani chakula different? Order Glovo ujaribu restaurant mpya. Diapers zimeisha? Order Glovo and save the day. Download the app and order anything you want.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi. Rais Ruto atoa onyo la mwisho kwa upinzani wakati kukiwa na harufu ya mazungumzo ya maridhiano kati yake na Raila Odinga.
Hakuna ruhusa ya kutembea nje ya nchi zaidi ya siku 45 mwaka huu. Marufuku kwa mawaziri na wakuu wengine serikalini.
Aka kasichana kako hapa kangu kadogo kakuja kakaniambia, mama, ango alikuwa anafanya Wanjira tabia mbaya.
Huyu mtoto ambaye alinajisiwa na babu yake ambaye saa hii ameingia miaka 60.
Wazee wa Murang'a watumia mbinu za maelewano kujitoa mikononi mwa sheria baada ya kuwanajisi makinda.
Hata simu zimeingia, lakini watoto wanakutanganya koko, leta hii simu.
Tukuangalia kama iko kitu ndani. Na kumbe anaangalia, lakini anachukua hiyo pesa, anachukua pesa anakurudishia simu.
Na ajuza wa Baringo wamejitosa katika ulingo wa dijitali wakifunzwa kufanya mauzo ili wapambane na majenzi mtandaoni.
With Glovo unaweza order chochote na ukipata una celebrate na bodi yako yote. Because your tasty grilled chicken ikifika, weekend inaanza. Ingredients ya your favorite recipe just in time. Na wakati keki inafika ndio sherehe inaanza. Because kuget anything on Glovo deserves a dance. Download the app, order anything unataka na we track minute by minute mpaka ikufikie. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
Apply now for a new competency-based full-time 2-year diploma and 1-year certificate courses commencing in September 2023. Applications for short courses are ongoing. Visit our website www.utalii.ac.ke or call 0769 531 621.
Safaricom Investment Cooperative brings you affordable yet luxurious residential apartments in Ruaka. Prices ranging from 3.2 million for studio apartment to a favorable 6.5 million for a two-bedroom, the Miran Residence is the perfect investment suited for you.
Centum Real Estate offers you an opportunity to own a home at the Two Rivers Development. Mzizi Court Residence. Talk to us today on 0703 262626 or text Two Rivers to 22365.
Tumpe nani kengele leo pacha wangu? Maana nimetafuta pale pa kupiga kengele, jibu langu hujalitoa. Tutakupigia kengele tukimaliza kipindi.
Mimi ulikuwa umeniuliza swali. Swali gani?
Ile la kwanza kabisa tukifungua kipindi.
Mbona uko na umbea kwenye kipindi?
Aya, mtazamaji, karibu kwenye Gumzo la Sato. Bila shaka ndo mdahalo mpana ambao tumeuangusha kwenye kikango.
Naam.
Tulikange hili, likiiva tulile, likitoka bichi tulifanyeje?
Tuli
Ulivumbike
Mwelekezi Jack anasema tulitie chumvi.
Naam.
Aya, kabla tuende pumzikoni, manake tunaambiwa pia anaitwaje Yvonne Omolo yuko tayari, lakini kuna swali labda umjibu Bikazo alafu tuende kule Kisumu.
Ehe. Aha.
Ilikuwa swali gani lile kuhusiana na kuna lazima gani na jamii, kila jamii na tamaduni zake.
Mhm.
Labda Wapokoti wao miaka 13 si mbaya sana. Ukienda kule pwani labda kwa kina Bikazo miaka 9 wanafunzana hakuna wasiwasi.
Mhm.
Ukienda kwa Wapemba waliopewa vitambulisho jana wanasema hamna neno. Twende nalo hili.
moya moya.
Lazima gani twende shule na tayari jamii zina mafunzo yake kimtindo mtindo wao?
Mwanzo niseme ya kwamba nashukuru, manake naona sasa tunapiga gumzo kulingana na tunachukulia hili jambo na uzito ambao unastahili.
Ehe.
Manake wajua tunaweza kucheka kwenye mitandao na nini, lakini kama nilivyosema tuko 21st century.
Ehe.
Wale watoto sasa hivi wakibonyeza tu rununu wanaona vitu ambavyo sisi tukikua hatukuweza kuwa na access to. Kwa hivyo lazima pia tubadilishe approach yetu ili tuhakikishe ya kwamba tunazungumzia wasichana wetu na vijana wetu pia. Na kama alivyosema, kweli wewe utamfunza mtoto wako kwako, lakini yule mwingine anafunza nini? Yule mwingine anafunzwa nini? Kwa hivyo pale shuleni wakiweza kufunzwa, tunakuwa na kitu ambacho tunaita kwa kimombo standardization. Na tumesema ya kwamba itakuwa age appropriate.
Aha.
Kwa hivyo kusema sijui tutaanza nini, na nimefurahi manake anafahamu ya kwamba sheria lazima iende public participation. Kwa hivyo Wakenya watapata nafsi ya kusema ya kwamba sisi tunataka huu umri, kutoka huu umri. Na pia age appropriate inahakikisha ya kwamba labda kama mtoto mchanga, kama yeye alivyoonelea afunze mtoto wake akiwa mchanga, utamwambia vipi? Wajua kuna ile packaging ambayo tunasema.
Aha.
Kama vile utazungumzia mtoto wa miaka 5 ama 10, sivyo utamzungumzia mtoto wa teenager ama mtu wa miaka 20 kwenda juu.
Mhm. Teenager, naam.
Kwa hivyo tuangalie hiyo, na shule inasaidia, maanake itakuwa ina controlled environment. Labda kama ulivyosema, kwingineko wanafanya zile child marriages, na hiyo ni defilement. Maanake mtoto kama hajafikisha umri wa miaka 18 Ukiengage na sexual activity na yeye, hiyo ni defilement ama sodomy.
Aha. Mhm.
Na haya maneno yanaendelea kwenye community zetu.
Mheshimiwa, wewe pendekezo la umri kwako ni lipi?
Umri ni gani?
Unapendekeza vipi kabla Wakenya watoe mchango wao?
Pendekezo langu labda ni kutoka JSS miaka 11 kwenda juu kabisa kabisa.
Mhm. Sekondari junior wakifika pale waanze kufunzwa. Aha.
Lakini kuna vitu pia mimi mwenyewe nimekuwa nikiona katika mitandao, lakini kabla ya hilo nafahamishwa kwamba Yvonne, ehe, haya.
Aha. Naam. Yvonne ana kisa chake. Karibu sana Yvonne kwenye Gumzo la Sato, habari ya Kisumu. Natumai umepiga samaki mmoja pale, kwa hivyo nguvu unazo za kusema nasi. Ulipata pacha wangu ni nini unagunaguna? Ulipata mtoto ukiwa na umri wa miaka 19 na labda kisa chako hiki ni cha kusikitisha, hatujui kama ulikuwa ni umri umefika, maana baada ya miaka 18 kuna hiari, lakini sijui kama ulikuwa bado shuleni, ilikuwa namna gani hadi sasa una majuto?
Asante sana. Kwa majina naitwa Yvonne Achieng, natoka Kisumu.
Naam.
Oh, nilipata mimba nikiwa 18 years. But sikutarajia, ilikuwa kwa bahati mbaya, lakini ilibidi niache shule kwanza ndio nirudi nikaendelee baadaye.
Ukisema bahati mbaya Yvonne, unamaanisha nini?
So
Ni swala ambalo ulikuwa hulijui kabisa ama nini kilichotokea?
as in unaweza kuwa in a relationship but au kuna tarajia kupata ball. So it's like a mistake.
Ulikuwa labda ukiwa na wazazi wako ulifunzwa baadhi ya haya mambo kwamba yaepuke, likija na huku likwepe na huku, ukateleza mwenyewe, ama hukuwa umefunzwa chochote kuhusiana na haya masuala ya kujamiiana?
Okay, in short, kwa hiyo umri wangu sikuwa nimefundisha na family. So umejua maybe in a school too, but relative no.
Ulifunzwa na?
Uko shuleni, kwa hivyo unamaanisha funzo tu la biolojia kwamba kuna kiumbe kike na kiume, vitu ndio ulikuwa unajua peke yake, lakini masuala ya ndani nyumbani hukuwa umeelezwa chochote.
Ndivyo.
Na ushauri wako kwa sasa labda ni upi kwa matineja wenzako, watoto na hata wazazi, maana wewe ni mzazi?
Na hata wazazi, naam.
Ukishakuwa mzazi unaanza kufunza mtoto akiwa mdogo. So kitambo afike umri 9 atakuwa ameshikashika zingine.
Haya, tutarudi kwako, usiende mbali, shikilia hapo hapo.
Haya.
Pengine tumlete Florence atoe mchango wake pale. Nimepata sahihi kabisa ya cheo chake, maanake yuko katika afisi ya mshauri kwa wanawake chini ya afisi ya rais, eh? Na anashauri masuala ya haki za wanawake, dhuluma za kijinsia na kadhalika. Amezungumza vizuri pale na nimesikia sauti ya majuto kutoka kwake kwamba labda wazazi labda hawakufanya vyema.
Naam. Naam.
Hatujauliza undani kama wazazi walikuwepo, maana wengine wanaweza kosa mafunzo, maana analelewa na nyanyake, bibie. Tunajifunza nini kutoka na kisa cha Yvonne?
Inatueleza kwamba gumzo hili ni muhimu kwa sasa hivi kama jamii,
Naam.
Naam.
kwa sababu cases nilikuwa nazungumza hapa na mheshimiwa nikimkumbusha kwamba cases ambazo tunazozipata za defilement na pia teenage pregnancy zimekuwa za juu zaidi, na kwa hiyo lazima kama jamii tuangalie chanzo kiko wapi, na zile ambazo tunaweza kuzuia tuanze kuzuia.
Naam.
Kwa mfano kama ni kuhusu kujadiliana na watoto wetu kama wazazi kuwajibika, tuanze kuwajibika manyumbani na kuwaelezea watoto. Pili, huu mswada, no, sio mswada, mjadala ambao uko kwenye nani parliament uzidi kuwepo na uje kwenye jamii ili tupate suluhu la kudumu.
Mjadala.
Ili tulizungumza maneno haya miaka 3 iliyopita.
Na nilikuwa nataka kukuuliza
Ile
Ndiyo, na
kumradhi
miaka 3,
bado tunazungumzia
kwamba
yes, yeah, miaka 3 ikija
kufikia sasa.
naam.
tusizungumze tena, tufike sehemu ambayo tunasema tumezuia kiwango hichi. Ili the teenage pregnancies ambazo mimi naona nyingi zao ni defilement.
Naam.
Na tukiwa katika wakati ule wa COVID, Crimes and Research Bureau ambayo ni ya serikali ilitoa statistics ikaonyesha kwamba wale watu ambao wanafanya watoto wetu wapate mimba ni baba, ni babu, ni uncle, ni cousin ambaye ni wakubwa, ni jirani, bodaboda riders,
Naam. Na jirani. Naam.
Mbona hakuna jinsia ya kike hapo katika orodha hiyo?
au wote. Sasa nani anapata mimba?
Tunaongelea watu ambao wanawafanya watoto wetu wapate mimba. Kwa hiyo katika takwimu, yes.
Lakini kuna visa vingine wazazi wa kike pia wanawaongoza.
So katika takwimu hizo za kutuonesha mimba za utoto zinatoka wapi, ilituonesha kwamba kuna mambo ambayo lazima kama jamii tuwajibike, na pia mashirika ya serikali yawajibike, kina chief, kina nyumba kumi, kwa sababu wanajua kama chief anajua ile nyumba fulani alikufa au mtoto amezaliwa, anajua pia pale kuna mtoto ana mimba na anajua imetoka wapi.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tuanze kupanga katika kule pale chini katika community, how do we prevent teenage pregnancy in the first
Na kuna hili swala la
Naam.
place?
mitandao, na labda Nyanya utagusia hapo kwa sababu pia wewe ni mkubwa sana pale ndani ya TikTok.
Yes.
Wasemaje mitandaoni?
Ndombeo.
Kweli upo nyanya.
Yupo.
Si mimi nakufollow.
Ngoja mwanzo mambo ya mitandao, achia ya mitandao wenyewe. Nataka nikurudishe nyuma kidogo,
Naam.
Naam.
manake jambo hili tunaona ni rahisi lakini si rahisi.
Naam.
Kwa sababu mimi nina watoto wa kike na brother yangu ana watoto wa kivulana. Hawa wamekuwa wakubwa. Hata anavyosomesha watoto wake brother yangu sijui. Lakini nimewaweka hawana mipaka. Mpaka unaona ni pakuzoo, lakini vile wanavyofanya baadaye wakifanya makosa mnasema a ama we kuzoo tufanye hii makosa haitajulikana au wazazi.
Makuzo. Makuzo.
Unaona?
Naam.
Tunafanya tu. Vitu vinafanyika lakini tunajifanya hatuoni.
Naam.
Hatuoni,
Halafu sisi wazazi na sisi pia ni ile ya kuwa hatuna time saa nyingine. Wengine hata kanisani hawaendi, wanapeana sadaka tu. Nendeni.
Peleka sadaka kanisani.
Peleka hao wachungaji mmewaamini, hata hao pia nao wako huko huko na wengine wao ni hao hao.
ndio wapo.
Lakini sisi tumejieka, yani ni kama kila kitu najua. Hatuna time ya kuonyesha watoto wetu ya kuwa kuna mazuri na kuna mabaya.
Na mabaya. Naam.
Ni ile tu kwangu ni mazuri tu, mazuri tu.
Bikazo.
Ni makosa.
Bikazo naam.
Mitandao ya kijamii iko na ni mizuri sana.
Naam.
Unaweza tangaza biashara, unaweza tangaza hata vifo unatangaza. Lakini haya mengine ambayo yanajitokeza, hautamziba mtu macho kwa kutokuona. Watu wanaingia pale ndo sasa watu wapate vitu, wajisomee na waone, na wataptap na walike na wacomment.
Watap tap.
Unaona?
Sawa Bikazo.
Kwa hivyo tusiweke vitu ni kama nikifanya hivi basi ni dhambi kubwa sana.
Na wategi.
Nijifunze kwa nini isifanywe hii na inafanywa kwa muda gani.
Kabla kutoka kwako Bikazo, nimekuona umemwangalia sana Yvonne akitoa hoja zake, na mara nyingi sana watoto huwa wanasingizia wazazi, sikufunzwa, sikufunzwa.
Naam.
Na wewe huwa ukija hapo unawasuta wengi sana. Mchango wao uko wapi hao wasichana? Manake pia hao wa muhimu humo ndani, tuwalaumu wazazi kwa kila kitu.
Naam.
Kama hakufunzwa, ushawaiona mzazi ameambiwa mtoto wako ni mwizi akakubali?
Eh?
Hakuna, si ndio? Hakuna mzazi ambaye hafunzi.
Naam.
Ni watoto kupitisha masikio juu ya kichwa, kwa
Aha.
Ala.
sababu hakupeleka kesi ya kuwa nilirepiwa mimi. Alileta kesi nina mimba.
Aha.
Lakini ukimwambia ulifanyia wapi alafu kuna watoto wengine hawasikii. Mnaweza lala nyi wazazi, watu wameshatoka, washaenda yena saa 8
Na dirishani.
Disco matanga.
washarudi, nyie hamjui tu. Na asubuhi ndo hao, na mnaona wanacheka vikundi vikundi, nyinyi mnaona wako sawa kabisa.
Makuzo.
Lakini ni werevu kuwashinda nyinyi wazazi.
Ndio hapo sasa.
Tena vizuri sana.
Naam.
Na ndipo hapo sasa werevu hawajazaliwa nao, ni mitandao.
Sasa hivi kumesomwa kisa habari ufupi pale, mtoto amerepiwa, si ndio?
Naam. Naam, naam.
Sisi tunasema, amesema hoja nzuri sana ya kwamba mtoto ukishikwa nini hivi uma, si ndio? Kuna wale ambao kwao wana njaa lofti, amepewa vitu, ataangalia kuuma mtu.
Ipi?
Atauma mtu vipi? Na afadhali aume keki.
Atauma mtu vipi na
Utauma
Na kuna
atauma
keki, utauma
pizza.
keki?
mtu.
Kitambo ajue hii keki ilikuwa chungu, yashaharibika.
Haya, tunaambiwa muda umekatika, kwa hivyo nafikiri labda dakika moja kwako kumalizia, mheshimiwa, kauli yako ya mwisho katika mdahalo huu.
Naam.
Mwanzo nishukuru, maanake ningetaka sana hata nyinyi kama media muwe kipaumbele kueleza jamii kwa nini na hapa ambapo tumefika ni muhimu tukuwe na hili gumzo makanisani, kule kwenye nyumba zetu, huku bunge, shuleni pia, manake lazima tukuwe na approach tofauti. Na niseme ya kwamba hii ni conversation ambayo sisi hatuwezi kusema kwa kimombo bury our heads in the sand. Hatuwezi tena kujificha tuseme ya kwamba haya maneno hayatendeki, ya kwamba hakuna mitandao kama TikTok na zile social platforms ambazo labda wajua according to restrictions ambazo ziko, mtu akifungua tu hivi anaona na wanaona maneno ambayo hawajui.
Aha.
Kwa hivyo watajua, lakini watajua vipi? Wataambiwa na nani? Na wataambiwa ni nzuri ama ni mbaya?
Naam.
Na ndio maana nimeleta huu mjadala ili tuhakikishe kama jamii tunalenga kuzuia Teenage pregnancies, maneno ya mental health, maneno ya SGBV, watoto wajue haki zao mapema.
Heko, heko mheshimiwa. Sekunde zako 30 kumalizia, Florence.
Narudisha maswala kwa watu wazima.
Naam.
Unavovua nguo wewe kama mwanaume mbele ya mtoto wako mdogo wa kike, ukamdhulumu, ukamdefile, responsibility haiko kwa mtoto tena, iko kwako wewe. Na nashukuru kwamba ofisi ya Chief Justice imetengeneza mtandao ambao ukinajisi mtoto, ukifungwa, jina lako litakaa pale milele, na tutajua kwamba wewe sio mtu mzuri katika jamii.
Aha. Naam.
Kwa hiyo mi nawatahadhari watu ambao wananyemelea watoto wetu na kuwatia mimba za utotoni na kuwaoa wakiwa wachanga kwamba chuma chao kimotoni.
Haya.
Yvonne yupo ama ashaondoka?
Ehe, Yvonne yupo pia, Irene Kendi yupo. Irene Kendi, kwa sekunde moja Irene Kendi unasemaje?
Mimi nitasema hivi, curriculum haitasaidia in sex education. Ile kitu itasaidia ni sisi watu wajue Mungu, wazazi wasikie watoto wao ni Mungu, wawafundishe Biblia, wawafundishe nia njema kwa jamii, na walimu pia wajue tuko katika nchi ingine, tuko katika generation nyingine, na mzazi ambie mtoto wake hakuna kutumia simu kama hujafikisha miaka fulani.
Naam.
Hii mambo ya TikTok, sijui Facebook, sijui wapi. Mzazi mtoto wa umri wa miaka 13 ana simu anafanyia nini?
Haya.
Mimi sasa nishauri watu, kila mtu ajue Mungu. Samaki mkuje angali mchanga. Wazazi waanze kufundisha watoto wakiwa wadogo wadogo, ndio mtoto akue akijua haya ni mabaya, haya ni mazuri, haya ndio yanafanyika.
Naam.
Hoja swafi pale. Naam. Bikazo tukimalizia. Asante sana Kendi.
Unajua kuna vitu vingine hata vikiadvertisiwa, na kama una watoto wako unasema zimeni TV. Kwa mfano nini advertisement ya condom, zima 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 dhambi. Badala umwambie kabisa, maanake atakuuliza mbona mama ile umeikataza. Mwambie kabisa, mwanangu ile inafanywa ni ya hivi na hivi, lakini ukifika mahali fulani nitakwambia. Mtoto unapomkataza mtoto anafanya utafiti, nyie hamjui hata tena ndo wa kwanza.
Mimi naona wazazi pia wafunzwe jinsi ya kutoa ile habari.
Alafu unaona kama huu mdahalo
Jinsi ya kutoa habari.
Kwa sababu hawajui, kama hawakufunzwa hawajui.
utapitishwa haswa kufunzwa mashuleni, kwanza shule za sekondari hizi za upili, basi mutafute watu waende, manake wao wanafunzi tayari wamechukia wale walimu tayari, utasikia huyo mwalimu Komo yuaje. Kwa hivyo kupelekwe watu watakaofunza na viingie
Haya, safi Bikazo. Mtandaoni namuona Rugendo David anasema tuko tayari kabisa. Science endelee kufunzwa kutoka darasa la 6. Alafu Kwene Anton anasema inapendeza sana kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyo, kuvitumia mapema lazima tufunzwe. John Kimanzi kutoka Nairobi Room anasema room moja nyumba moja, watoto hapo wazazi hapo, jibu unalo Lofty.
hapo sasa.
Hey, mambo gani haya? Mwongeli Moreno anasema wafunzwe hadi practicals Lofty, si nadharia pekee, nadharia ni theory.
Naam.
Alafu Joy Ajema ya mwisho kabisa anasema watoto kuhusu sheria ndio uhalifu ipunguzwe. Watoto wafunzwe kuhusu sheria ndio uhalifu upunguzwe, au sio?
Haya.
Kufikia hapo
Hatuna la ziada jamani, muda umetupatia kisogo. Mtazamaji, mengi zaidi mwendo wa saa 1, lakini tunasema shukran kwa kikosi kizima cha Gumzo la Sato. Pachangu na nini?
niko na habari ambazo napenda kumpelekea Steven Mkangai, Baba Nora. Huyu ni msimamizi wa Makuzo. Salamu zimekufikia. Asanteni sana jamani.